Bwana, kama una wasiwasi na usalama wa vifaa vyako vya nyumbani ambavyo labda kuna gari, labda kuna vitu fulani fulani ambavyo unaviweka nje, solution moja tu ni Mashwishwi CCTV camera, ambapo namba inapita hapo chini. Jaribu kuiandika hiyo namba, kuwapigia na kila kitu kitakaa sawa kabisa. Hawa jamaa wanafanya mambo mazito kabisa ya usalama wako, ni ulinzi wa kutosha wa usalama wa vitu vyako vya kawaida ambavyo wewe mwenyewe unajua kabisa hivi nikiviweka hivi amna mtu atakavyovichukua kutokana na kamera zinavyowekwa pale kati. Mbele yako ninaye shabiki nguli, shabiki kindakindaki anaitwa Ally Yanga ambaye alitokea kutabiri mchezo wa RC Belouizdad pamoja na Young Africa kwamba Yanga itashinda goli 3-0. Matokeo yake yamekuwa kinyume nyume. Ndugu yangu hapa ulitrendi sana katikati hapa kwamba Yanga itashinda goli 3-0, mwisho siku ikawa kinyume nyume. Ulishadadia vile uliwaambia RC Belouizdad ndio watashinda au ilikuwa Yanga Yanga kweli? Maana watu hawajaelewa pale.
Da, ise. Ya, nilitabiri kwamba tutashinda sisi, lakini mwisho wa siku matokeo yakapinduka. Ndio mpira ulivyo, unajua unaweza ukatamani kufanya hivi, unajua ukiwa mwaka wa nuksi nuksi tunajua unaweza ukapanda mahindi mwisho wa siku ikaota bange. Kwa hiyo haikuwa upande wetu kiufupi. Matokeo yametokea hivyo, tumefungwa sisi goli 3. Kweli nitabiri goli 3, lakini inshallah hizi tatu tutajua tunazilipia wapi. Lupaso watakuja.
Mtajua mnalipia Lupaso. Lupaso, lakini weekend hii mna kibarua kizito cha RC na Al Ahly.
Yeah.
Al Ahly sio timu ya kubeza. Wewe kwa upande wako umejiandaa na Al Ahly, maana mlisema kabisa kwamba sisi mechi yetu sio kesho, mechi yetu sisi ni ya Al Ahly. Sasa mmejiandaa kwa hilo?
Ujue option ya kwanza kwenye hii michuano ni kucheza michezo ambayo unacheza nyumbani kwako. Inatakiwa uzichange karata zako vizuri ukiwa unacheza nyumbani kwako. Kwa hiyo kila mmoja anajiandaa vizuri anapocheza nyumbani kwake. Kwa hiyo mimi na uhakika kwamba sisi tumejiandaa vizuri, tunahakikisha kwamba hapa Lupaso tunachukua pointi 3, haijalishi matokeo ya mwisho, lakini sisi tunachotaka pointi 3 kwa sababu tumeona huyo Al Ahly ambaye tunacheza naye kwake ameshinda goli 3-0 na wale Medeama. Kwa hiyo na sisi tunajihakikisha kwamba watakapokuja hapa tarehe 2 lazima wafe tu.
Muda mfupi uliopita tumesikia kuna Baka Day, Baka Day, Baka Day. Hii imekuwaje? Unaona ina uzito kweli Baka Day?
Uzito lazima uwepo. Ukiangalia tunaenda kucheza na Waarabu, Waarabu wao washazoea misuli. Kwa hiyo wakija hapa tunakuwa wote Waarabu, wao misuli na si misuli. Kazi dakika 90.
Wao ndio Baka Day. Hii Baka Day maana tuliona Ki Day, tuliona sijui Nzengeli Day, leo hii tunaambiwa Ibrahim Bacca naye kawa Baka, imekuwa Baka Day. Nyinyi kama mashabiki mmeipokeaje?
Ya, sisi tumepokea vizuri tu. Kwa sababu gani? Sisi tunapenda viongozi wetu namna wanavyotuhamasisha. Unajua, yani tuna enjoy kwa hilo. Yani vyovyote utakavyotaka kwamba iwe day fulani ya mchezaji fulani, yani si kiufupi tuna enjoy. Yani tuna enjoy na tunajisikia raha, tunaona kabisa kwamba uongozi wana appreciate wachezaji wao. Kwa hiyo tunaonyesha tu ile motivation kwamba tupo kwa ajili yao. Kwa hiyo ishakuwa Baka Day misuli tu hapo, hakuna namna nyingine.
3-0 na 1-1 tumeona mashabiki wa Simba Sport Club wakidhihaki timu yao kwa 1-1, lakini nyinyi 3-0 tumeona mmekuja kifua mbele. Kipi kinawapa ujasiri kiasi hicho kwamba tumefungwa 3-0 lakini tupo kifua mbele? Wenzetu wamefungwa wamedraw 1-1 lakini kidogo wapo nyuma kidogo, wana zile stress. Hii kitu gani kinachowapa kitu kama hicho mashabiki wa Young Africa? Mnawacheka watu ambao wamedraw na wao waliodraw wanaona kweli sisi tumekosea kuliko wenzetu waliofungwa 3-0.
Si Simba hatuwacheki. Kitu cha kwanza, si Simba hatuwacheki, ila wao wenyewe ndo wanajichekesha. Umeona? Yaani ukiwa wewe unajichekesha, hata anayepita mbele yako unahisi kama anakucheka. Simba wao wanajichekesha wenyewe. Alafu ni kwamba kuna utofauti mkubwa sana kati ya Simba na Yanga sasa hivi. Ndugu zetu wamekuwa wana mpira wa mdomoni sana kuliko vitendo. Umeona namna ambavyo wamecheza na wale nani mpaka na nani ASEC Mimosa. Yaani ukiangalia namna walivyocheza wao walikuwa wamejiandaa kwenda kushinda. Alafu wakasahau kwamba tunashinda vipi. Yaani ile mifumo, kwa sababu mpira unajua una njia zake, kwamba leo unahitaji kwenda kushinda, natakiwa ucheze vipi, uchange vipi karata zako. Kwa hiyo wao wakatokea tu from nowhere wanakataka kwenda kushinda, mwisho wa siku wamekuja kushinda na njaa. Mpaka leo vikao vya send off haviishi, vikao sijui vya familia haviishi, vikao vya milasi haviishi. Tumeona pale timu imeondoka saa 7 hizo saa 8, sio wakati tunaenda kwa tunawasindikiza ndugu zetu wale, tumeona bado wako taifa. Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa sana. Wao wametoa sare, wana pointi moja, lakini amani hawana.
Sisi tumefungwa goli 3, sisi tuna amani, tuna amani kwa sababu ya kikosi chetu jinsi kilivyo, kinaonyesha kwamba motivation ya kupambana. Yaani unaona kabisa kwamba tumefungwa, lakini timu inapambana, timu inaopiga mwingi. Yaani amani. Unaona? Hata sasa hivi ukianza kuita mashabiki wa Simba sasa watu wawili wataongea kauli tofauti. Mmoja ataongea uongozi, mmoja ataongelea nani wachezaji, ni vitu vitu tofauti. Huyu atalaumu wachezaji, huyu atalaumu viongozi, ndio jinsi walivyo. Lakini ukija kwetu sisi, si kwetu tuna focus na nani, tuna dakika 90. Si kwetu tuna focus na timu, tunaipambania timu ipate matokeo. Tukifungwa ndo mpira, wao hawajui kama kufungwa. Ndio maana tulivyowafunga zile goli 5 wakaanza kuwatuhumu wachezaji wao, sijui wamefanya nini. Wamesahau kwamba wachezaji wao hawana fitness ya kupambana ndani ya dakika 70. Toka mwanzo mimi nilishawaambia Yanga anapovuka dakika 70 anakuwa hatari zaidi kuliko kucheza na dakika 30 20. Wachezaji wengi wa Simba hawana quality ya kumaliza dakika 70 80. Ilitakiwa kama Saido acheze dakika 10 20 amalize atoke nje ampishe mwingine. Lakini hawana wale wachezaji mbadala kusema kwamba anaweza kwenda kubadilisha mfumo au kubadilisha matokeo, hawana. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa. Hao wenzetu wengi walikuwepo ni wazee, hawana mbadala. Sisi tuna mbadala. Sisi anaweza akakosekana Yao Kouassi, lakini akaja kwanza mwingine na tukaupiga mwingi na tukapata matokeo. Mliona Aziz Ki anatokea benchi mechi kibao na tunapata matokeo. Umeona Aucho alikosekana mechi kibao tunapata matokeo. Hii yote kwa sababu ya quality wachezaji tuliokuwa nao na yani tuna wabadala wao. Yani wachezaji wa sasa hivi ukitaka kuamini kwamba Simba hawana first 11, yani hawana wale wachezaji tegemezi, watoe wachezaji watatu, mtoe Shabalala, mtoe Kapombe, mtoe Chama, alafu panga kikosi, unaanza kusuasua, yani uelewi umwanzishe nani, umweke sabu nani, kwa sababu hawana mbadala. Shaona walichokosea kitu kimoja, na hii kitu itawatesa sana miaka na miaka. Kwa sababu gani? Wanaamini wale wachezaji ambao waliwapa mafanikio miaka iliyopita, wale wale watakuja kuwapa tena mafanikio. Hiyo kitu haipo. Huwezi kuniambia kwamba sasa hivi Boko anaweza kufanya cha ziada pale, yani alichoishia ile misimu mitatu iliyopita akafanya tena kingine cha ziada. Hakuna kitu kama hicho. Boko kashamaliza, Saido kashamaliza. Umeona? Sasa hivi ndo kidogo, kwa sababu Kibu ndo ni mtu ambaye tayari anaonyesha hali ya upambanaji ndani ya Simba, ni mchezaji tegemezi mpaka sasa hivi huwezi kumbeza Kibu. Kibu anaopiga mwingi, lakini hawa kina Shabalala misimu sasa hivi 7 8 wameshachoka. Umeona? Wakigeuka hivi nyonga filigisi zote zinahamia huko huko. Kurudi hivi kazi. Sisi tuna vijana kina Yao, tunataka nini?